Kisu sasa, kisu nikakiweka nikakificha kwenye kiuno hapa, kwa sababu ya kuhofia kwamba Asumani atakapokuja, sielewi Asumani ni mtu wa aina gani. Yeye ameniambia ni mjukuu wake, lakini kila nikimwangalia bibi ana ile uchangamfu fulani ile kwamba mjukuu wangu furaha furaha ile, hata mimi kidogo aniteke akili. Alikuwa yeye ametulia tu, bibi katulia, ananiangalia kwa macho ile ya kuvutia kwa chini ile. Sasa wakati huo nasubiri Asumani aje, kweli dakika mbili nyingi nasikia mtu anapiga uluzi. Pepe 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 pepe, anarudi sasa Asumani. Asumani katoka kwenye mawindo, alikuwa kambeba sungula kama sungula wawili alikuwa kawabeba. Anakuja sasa Asumani. Asumani wakati anakuja, ukweli alivyokuja Asumani, kwanza bibi akasemaje Asumani ndio huyo anakuja. Asumani alivyoingia, ukweli Asumani alikuwa hawezi hata kuongea Kiswahili, ila isipokuwa bibi alimuelekeza kwamba huyu anahitaji msaada, umtoe kwenye barabara kubwa ili aendelee na safari yake. Asumani pale alikuwa anadai malipo, lakini malipo alikuwa anayadai hakutaja idadi ya hela, ila alisema kwamba mimi nitampozaje. Mimi nikamwambia asiwe na wasiwasi, tutakapofika kwenye barabara mimi nitajifikiria cha kumpa. Na yeye kwa sababu alilizika na jambo hilo na alikuwa yuko tayari kunisaidia kweli, akaniambia bwana, tuondoke, lakini isipokuwa tuwezi tukaondoka hivi hivi, kwa sababu mimi nikitembea katika misitu huwa natumia dawa hizi za kienyeji na huwa napakaa poda usoni ili nikikutana na wanyama wakali, au kwa mfano mimi nakaribia na karibu na wanyama wakali, wanyama ili waniachie mimi njia ili mimi nipite. Kwa hiyo mimi nikagundua kwamba kumbe niko kwenye msitu mmoja mbaya sana wenye wanyama wakali. Asumani alichukua dawa kwenye chungu pale nyeupe, akanipakaza usoni, akanipakaza na kwenye kifua hapa. Kweli na yeye alifanya hivyo hivyo, ikabidi tukatoka sasa. Nikamwaga bibi mkono mzuri, akanipa mkono na mimi nikawaaga vizuri tu.
Wakati huo kisu kilikuwa kiko kwenye kiuno.
Wakati huo kisu kipo kwenye kiuno.